Mara mbili kwa wiki kwenye channel ya SNS, kipindi cha Chachu kinaruka hewani siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi. Leo ni Jumamosi ambayo tuko kwenye channel yetu ya SNS. Kipindi kinaitwa Chachu, ni kipindi cha kijamii na kisaikolojia, na kipindi kinaongozwa na mimi Dokta. Chachu ambaye ni mtaalamu bingwa kwenye masuala ya kijamii na masuala ya kisaikolojia. Na kila wiki huwa tunapokea sauti kama ilivyo kawaida yetu ya kipindi kupitia namba yetu ya WhatsApp unayoiona hapo kwenye screen yako, na namba hiyo ukitumia voice naipata moja kwa moja, na kawaida yangu nikishaipata huwa nawasiliana na mtu aliyetuma baada ya kuisikiliza na kuzungumza naye mawili mawili matatu. Na mimi naitwa Dokta. Chachu, napatikana Instagram kwa Dr_Chachu. Na baada ya kuweka live, baada ya kuweka msisitizo katika namna ya kuweza kusisitiza watu waweze kututumia sauti, hususan wanaume. Wanaume wameamka pia katika namna ya kutuambia vitu ambavyo wao wanapitia. Leo hii nina mwanaume mwingine ambaye ametumia sauti yake kutuelezea changamoto kadha wa kadha ambayo yeye anazipitia katika mahusiano yake. Lakini nikukumbushe kwamba hiki kipindi kinahusika na vitu vitatu: familia, malezi na mahusiano na ndoa. Sasa tunapopata stori nyingi za mahusiano tunazicheza hizo hizo, tunapata stori za familia tunacheza, nategemea ni stori gani ambayo tunakuwa tumeipata kwa wiki husika. Lakini uwiano wa wanaume na wanawake katika kutumia sauti umekuwa uwiano mzuri sana kiasi kwamba unafanya kipindi kiweze kuleta kubalance. Unajua mambo ya ajenda 50 kwa 50. Kwa hiyo wanaume watume na wanawake watume. Si unajua hizo. Kwa hiyo tuna sauti ya kijana ambaye ni Mtanzania yeye kwa asili yake, lakini aishi Tanzania kwa sasa. Ana mahusiano yake na mchumba wake, na mwaka mmoja uliopita baba yake aliweza kufariki dunia. Lakini kwa mujibu wa aina ya malezi, ana makuzi ambayo amekuzwa, wazazi wake hususan mama na baba ni wazazi ambao wanatamani zaidi kuona watoto wao wanaoa, hususan wa kiume wanaoa watoto wa kabila linalofanana na wao. Yaani wao ni Wachaga, basi akitafuta mwanamke atafute mwanamke wa Kichaga ili naye aweze kufunga naye ndoa takatifu. Kaka yake ameshaoa, lakini hajaoa mwanamke ambaye amekuwa wa kabila lake. Mwanamke ameleta vizaazaa vya kutosha. Lakini pia kijana huyu ana msichana wake ambaye pia si wa kabila lake. Ameweza kushawishi ndugu, jamaa, marafiki, ameweza kumshawishi mama, lakini mama hasikii la kuambiwa, hasikii la lolote juu ya hivyo. Ameng'ang'ania kwamba lazima atafute mwanamke wa kabila lake. Lakini kaka yake anamfahamu mchumba wake au huyo mpenzi wake, aliona kwamba ni mtu wa karibu zaidi kuweza kushare naye na kuweza kushawishi ili mradi na yeye aweze kupata unafuu wa kuweza kuishi na mwanamke ambaye yuko naye. Lakini kaka anamwambia hauna jinsi, mwambie tu kwamba hautomuoa, mwambie tu kwamba inabidi utafute mwanamke wa kabila lako ili uweze kufunga naye ndoa takatifu. Lakini hilo ni moja kwenye simulizi yake. Kuna vitu vinaibuka pia. Marafiki wa mchumba wake pia wana slide na yenyewe DM, wana slide inbox kuweza kumwambia kwamba bwana, sisi tunahitaji hiyo nafasi. Sasa alisema au anasema kwamba mwanzoni alikuwa anachukulia poa kwa sababu alijua ni marafiki anawajibu, lakini wameenda mbali zaidi, wamechukulia serious zaidi. Sasa mimi wanatoa tu utangulizi katika namna ya kuweza kukuchombeza kidogo, lakini tuna utaratibu wetu wa kuweza kukusikilizisha muhusika mwenyewe akisimulia jambo lake ambalo linamkabili. Kwa hiyo usitoke ama usibadilishe channel hii ukahamia channel nyingine. Twende tumsikilize huyu mtu, huyu kijana, alafu tutakuja kumwambia ni wapi pa kuanzia. Mimi ni Dokta. Chachu.
Yes, changamoto yangu yenyewe ni hii. Mimi ni Mchaga, nimetoka katika familia ya Wachaga. Mwaka jana kwa bahati mbaya tulimpoteza baba yetu mzazi, na mwezi mmoja kabla ya baba yetu kuondoka, kaka yangu alifunga ndoa, na familia yetu ni ile familia ambayo inaangalia sana swala la ukabila katika swala zima la kutaka kufunga ndoa. Nakumbuka kaka yangu alisisitizwa sana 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 kuoa Mchaga, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri ameoa msichana kutoka I think ni Mbeya au Rukwa, somewhere that place. Na kwa bahati mbaya zaidi msichana yule amekuwa akionyesha matendo ya ajabu sana sana sana, hata kufikia mahala kumpiga makofi mama yangu kipindi cha msiba wa baba. Ni changamoto kubwa. Lakini kwa upande wangu mimi mwenyewe nina mpenzi ambaye kwa sasa yupo Dar es Salaam, na tayari baadhi ya marafiki wa mpenzi wangu na wao wananifuata inbox, like wanataka kuwa na mahusiano na mimi hata ya kimya kimya, na tayari wao wote wameonyesha like ile closely or deep. Kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa na reply text zao, nilikuwa ninacheka nao vizuri, like kuwachukulia tu watu wa kawaida, marafiki tu wa mpenzi wangu, lakini sikuweza hata siku moja kuwaza kwamba wale wangeweza kwenda very far, kwa sababu sasa hivi kidogo wako far, wako mbali sana. Sasa changamoto inanijia ni kwamba katika hao marafiki zake, hata mpenzi wangu, changamoto ya kwanza, wote sio Wachaga, ambapo tayari mimi hapa nilipo, mama yangu, sio tu mama yangu, ndugu zangu karibu wote wananiambia, unaona alichokifanya kaka yako, hebu usijaribu kuoa kabila lingine, oa Mchaga. Na inafika mahali kikweli mpenzi wangu nampenda, yeye ni ametokea mkoa wa Kigoma, na najaribu kuwaza namna gani nitamfikishia hiyo taarifa mpenzi wangu na namna gani ataipokea. Hicho kitu kinanichanganya sana, kinanichanganya kweli kweli. Na nikasema pengine labda nijaribu kumuelewesha mama taratibu taratibu kwamba ya mam, hata makabila mengine ubaya hauna kabila. Yani honestly I was trying my best, lakini still naona katika saidi zangu zote zilizonizunguka zote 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 wamegoma kata kata. Sasa nashindwa kuelewa nifanyeje. Hebu naomba unisaidie kwa wazo lolote lile, maanake mimi kama mimi peke yangu yani sielewi. Bro naye nimemwambia, maki bro anamfahamu mpenzi wangu huyu, bro naye ananiambia you have to tell her the truth kwamba you're not going to marry her, so umwache aendelee na maisha yake, which is for me it's very difficult. Hajawahi kunikosea, hajawahi kuniambia kunifanyia chochote kibaya. How can I start today nianze kumwambia bwana, mimi sikuhitaji kwa sababu wewe ni sio Mchaga? Hicho kitu kinanisumbua. Naomba mawazo yako dokta.
Tumeshamsikia kwa pamoja kwamba umemsikia kisa chake alichokisimulia vizuri kabisa. Sauti yake imetoka vizuri na amesimulia short and clear, tunaweza tukasema hivyo. Tunamsaidiaje kwa pamoja? Changamoto yake ni hiyo ya kwanza aliyokuwa nayo. Tukianza kuanalyze changamoto aliyokuwa nayo, ya kwanza ni swala la yeye na mchumba wake, hususan kwenye kabila, kwa sababu makabila yao hayafanani, mmoja na kabila hili, mwingine na kabila nyingine. Lakini jambo la pili ambalo nimeliona ni juu ya marafiki wa mchumba wake kuweza kuenza na wenyewe kuomba undugu, kuomba mahusiano kwa huyo kijana ambaye yeye tayari ana mahusiano na rafiki yao. Lakini la tatu ni namna gani familia za Kiafrika, ni namna gani wazazi wake hususan mama ameweza kung'ang'ania kile kitu chong'ang'ania kuhusu kijana wake kuoa mwanamke au kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye ni wa kabila lake. Masuala makubwa makuu ni matatu. Baada ya kuyataja na kuyafupisha, ni kushirikisha mtazamaji wangu wa Chachu. Umeshamsikia, umesikia nimefanya utangulizi na umesikia ambapo kufanyia summary juu ya tatizo ambalo linamkabili. Je, wewe una maoni gani juu ya jambo ambalo huyu kijana anakabiliana nalo? Najua wanachachu wana tabia kutokusimanga watu ambao wanapitia changamoto ambazo pia wanatumia sauti katika kipindi cha Dokta. Chachu. Kwa hiyo hata huyu siamini kama mtamsimanga. Natamani kusikia wanaume, natamani kusikia wanawake wakitia chombezo juu ya hili. Lakini wale ambao washapitia scenario ya namna hii, waliokataliwa wakiwa katika nchi zao za aidha nchi zozote za Kiafrika, kuna changamoto za namna hii, basi na wenyewe watu waambie wajisikiaje. Yaani unapata hisia gani pale endapo uko na mtu ambaye mnapendana, mna malengo, unajua kabisa mnaweza mkafikia changamoto yenu mliokusudia, lakini mwisho wa siku anakuja kuambia kwamba wazazi wamegoma kwa sababu ni kabila lako, aliendani na kabila langu. Je, Unajisikiaje? Tudondoshee comment yako hapo katika uwanja wetu SMS. Alafu sisi au mimi Dokta. Chachu na jopo langu nitaipitia, na zile kali zaidi huwa sinaga yana, huwa na screenshot na zileta kwenye kipindi, tunazifanyia mjadala na tunapongezana katika kitu ambacho watu wameweza kuchangia maoni yao kwenye channel yetu ya SNS. Usitoke mpaka mwisho wa kipindi, kipindi bado hakijaisha, na mimi naitwa Dokta. Chachu. Baada ya kusikia na kushirikisha watazamaji wangu kutoa maoni yao, la sasa tuanze kuzungumza nawe kijana. Dokta aanze kuzungumza nawe kijana katika kumwambia ni kitu gani cha kufanya au ni wapi pa kuanzia. Ni mahusiano ni swala linahusisha hisia zaidi na akili kuliko vitu vingine vingi. Utakuta hisia zako zimeangukia kwa mtu mwingine ambaye uambiwe usikii, wewe unamheshimu na kumpenda. Lakini makosa ambayo ndugu yako anafanya si makosa ambayo wewe pia unaweza ukafanya, kwa sababu ndugu yako anachukuliwa kama mfano, kama reference katika namna ya kuweza yeye kuonyesha kwamba alichokifanya ni kitu kibaya. Basi na wewe pia hutakiwi kutumia nguvu au hutakiwi kutumia haraka haraka ya kuweza kuwashawishi watu kwamba utamprove wrong kaka yako kwamba wewe mke uliomchagua ni mke bora zaidi, kwa sababu tunasema tabia ya binadamu haina dhamana, inaweza kubadilika muda wote kulingana na hali au wakati ambao yuko nao. Kwa namna hiyo basi unapaswa kujua kwamba huyu mwanamke wako ambao wewe uko naye mnapendana, ambaye aidha afanani na mwanamke wa kaka yako, anaweza akawa mwema mpaka kushangaza familia yako, au anaweza akawa mbaya kiasi kwamba na wote mkaangukia katika dimbwi linalofanana. Kwa hiyo kipindi hiki ambako bado uko nchi za nje unafanya shughuli zako nyingine za kimasomo, basi usitumie nguvu sana kumshawishi mzazi kuweza kukubalia jambo lako. Zaidi hakikisha kwamba unatumia approach nyepesi, approach zile ambazo ni nzuri katika namna ya kuweza kuheshimu kwanza maoni yake, lakini pia na wewe kuonyesha kwamba unahitaji jambo lako liweze kupita na kufanyiwa kazi na kuishi na mwanamke ambaye unampenda, si kwa sababu ni kabila moja, bali hisia zako na akili yako imeangukia kwake. Lakini kwenye jambo la kukosa support kwenye familia ni jambo la kawaida. Endapo kuwashawishi taratibu taratibu, watakuelewa na malengo yako yatatimia. Juu ya au marafiki wa mchumba wako ama mpenzi wako kufuata na kuenda mbali zaidi, hususan wakitaka mahusiano na wewe, uzuri ushaanza kulifanyia kazi, lakini tabia tu za kisichana ambazo kila mtu anaona na nafasi kulingana na kitu unachokifanya. Mtu anaona huyu mwanaume ni potential, huyu mwanaume ni promising, kwa hiyo na mimi basi nikae katika namna ya kuweza kuonyesha kwamba mahusiano yangu yatakuja kuwa mazuri ama vinginevyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo unaweza ukalimudu na unaweza ukaliko ndani ya mamlaka yako. Juu ya kumwambia mchumba wako kwamba nyumbani hawakutaki, unabidi utumie busara sana. Kipindi hiki ambacho wewe bado unaandaa mazingira si kipindi kizuri cha kuweza kumwambia kwamba masuala mabaya mabaya, ili kichwani mwake akajenga image mbaya juu ya familia yako kwamba kutokumtaka. Endapo Mungu akawajalia mkafanikiwa kuingia kwenye mahusiano na ndoa, alafu akawa na image mbaya, basi atafanya revenge ambayo haitakuwa nzuri katika upande wenu wote. Kwa hiyo ni kipindi cha kupiga kimya, huku ukiendelea kusolve changamoto ambazo zinajitokeza kwa ndugu, jamaa na mzazi wako ambaye yeye mama amebakia kama ndio kiongozi katika familia yenu. Nimekupa tu pa kuanzia mtazamaji uliotuma sauti, lakini wanachachu na mengi na wenyewe pia wanachochea pale ambapo sisi huwa tumeishia. Mimi naitwa Dokta. Chachu, ni mtaalamu bingwa kwenye masuala ya kijamii na kisaikolojia, lakini kwenye familia, malezi na mahusiano na ndoa. Na kipindi kinaitwa Chachu na kinaruka kila siku ya Jumatano na kila siku ya Jumamosi. Nikusisitize tu wewe unaitazama popote ulipo duniani, iwe Tanzania, iwe Ulaya au Marekani, hakikisha kama una changamoto usikae nayo moyoni mwako. Kukaa na changamoto ndani ya moyo wako inasababisha upate maradhi ya nafsi. Tuambie, tukwambie kitu gani cha kufanya, au tukwambie wapi pa kuanzia. Namba inapita hapo chini ya screen yako, ni anza na alama ya kujumlisha 255 676 63 0901, alafu nitumie changamoto inayokukabili. Mimi na jopo langu tutaipitia, alafu tutashirikisha watazamaji wetu, watakwambia ni wapi pa kuanzia. Watazamaji hawana tabia ya kumsimanga mtu, bali wanamshauri na kumwelekeza katika lugha iliyokuwa na busara zaidi. Mimi naitwa Dokta. Chachu, nyuma kama yuko Onesmo aka mwite OG Gray. Nenda Instagram yake, andika OG Gray, utaona vitu mbalimbali ambavyo anavifanya. Mpaka siku nyingine, hii ni SNS na mimi ni Dokta. Chachu.